Habari za saizi mabibi na mabwana, kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo ni mwendelezo wa vipindi vyetu vya kupeana elimu juu ya mambo ya uganga wa jadi. Kwenye uganga wa jadi kuna mambo mengi sana yanayofanyika na kuna siri nyingi sana zimejificha, lakini mimi Dr. Mandoto mara nyingi huwa naweza kuzivumbua siri hizo na ninaziweka wazi kwa lengo la watu kujifunza, ili watu wapate elimu ya uganga wa jadi na tiba za asili, hasa kwenye mila na taratibu za kiuganga, ili watu wapate kujua, ili wanapohusiana na waganga wajue namna ya kuweza kuendana nao kwa ajili ya kuweza kupata mafanikio na kupata tiba sahihi. Lakini siku ya leo nataka nikupe elimu ya uchawi, namna gani paka anaweza kutumika kichawi. Paka anawezaje kutumika kichawi na kwa nini paka atumike kichawi? Ni kweli kabisa watu wengi wametaka kujua, niwathibitishie wazi mimi Dr. Mandoto kwamba je, ni kweli paka anaweza kutumika kichawi? Na kama anatumika kichawi, ni kwa nini paka anatumika kichawi? Kwa hiyo hii ni sehemu sahihi ya swali mlioliuliza, na mimi naona nina wajibu wa kuweza kuwapa elimu ili mupate kuelewa. Kitu cha kwanza kabisa kwamba ni kweli kabisa kuna baadhi ya wanyama wanayetumika kichawi na kuna baadhi ya wanyama wanatumika kiganga. Kama ilivyo kawaida, unaweza kuja kwa mganga ukaagizwa kuku, ukaagizwa mbuzi, ukaagizwa ng'ombe ama kondoo, na kwa lengo la kuweza kufanya tiba ama kukufanyia mambo yako ya aina mbalimbali. Kadhalika pia hata wachawi wana wanyama wao ama wadudu wao wanaoweza kuwatumia ama ndege wao wanaweza kuwatumia. Kama sisi waganga tunavyotumia kuku, njiwa, na wachawi pia wana ndege ambaye ni bundi wanamtumia wachawi. Kama sisi waganga tunavyoweza kutumia wanyama mbuzi, kondoo na ng'ombe, wachawi pia wanamtumia paka kwenye kazi zao. Kama waganga wanavyoweza kutumia wadudu wa aina mbalimbali, vipepeo tunatumia sisi waganga kwa ajili ya kuweza kufanyia kazi zetu za kukuzia watu nyota, tunatumia wadudu fukufuku, tunatumia sisi waganga, lakini wachawi pia wanatumia wadudu ambao ni nyoka. Lakini siku ya leo nitajikita moja kwa moja kukupa elimu ya swali nililoulizwa la paka. Je, paka anawezaje kutumika kichawi? Kwanza kabisa, kweli kabisa mapaka huwa wanaweza kutumwa na wachawi kuja kufanya vitu vya kuwanga kwenye nyumba ya mtu, ama kuja kufukia vitu vya kichawi kwenye nyumba ya mtu, ama kuja kuwanyima furaha watu katika nyumba husika, ama kuja kuwatisha watu ili waishi kwa wasiwasi kwenye nyumba wanazoishi, ama kuwaletea mikosi na nuksi watu katika nyumba wanazokaa. Kwa hiyo ikae na kuelewa kabisa, wachawi kama wachawi wana elimu ambayo wanaweza kumchukua paka na wakamfanyia vitu vyao vya kichawi, wakampa vingira vyao ambao wao wanaita vizimba, wakampa paka vizimba, wakamlisha, kisha paka akaweza kupata ufahamu wa kupokea maelekezo kutoka kwa wachawi kuja kufanya vitu kwenye nyumba. Na ieleweke, mara nyingi sana wachawi wanamtumia paka sehemu zinazowekwa kinga. Maana ieleweke, kwenye nyumba zetu sisi binadamu huwa tunaziweka kinga za aina mbalimbali kwa lengo la kukinga wachawi wasiweze kufika hapo kwenye hiyo miji yetu. Kwa hiyo wachawi wanapogundua nyumba ile imewekwa kinga, paka ni mnyama anayeweza kubeba kitu cha kuja kuiua ile kinga, kwa sababu wachawi wanafahamu wazi kama nyumba imewekwa kinga, ili mchawi akija pale aweze kunasa. Wao wakamulika wakagundua nyumba hiyo ina kinga, mara nyingi wanaweza kumtumia paka, kwa sababu paka hata akikutwa amekaa kwenye ile nyumba, mtu hawezi kupata mshtuko, anajua huyu ni paka tu, lakini kumbe yule paka ametumwa kuja kuiua ile kinga ambayo uliokuwa umeiweka pale. Kwa hiyo kama we nyumba yako ina kinga na ukaona kwenye nyumba yako kila siku kunakuja paka, lakini utajuaje huyu paka anayekuja hapa ametumwa na wachawi? Dalili utakazozipata ni mbili tu. Kitu cha kwanza, wachawi wanamtumia paka mweusi. Paka mweusi ndo anayetumika kutumwa kichawi kuja kuiua kinga iliyokuwa imewekwa kwenye nyumba ya mtu, ili waweze kuja kufanya mambo yao ya kichawi na kishirikina pale la kukufanyia vitu vibaya wewe. Kwa hiyo atakapotumwa paka, mambo mawili atakuja kuyafanya pale. Kitu cha kwanza, atakuwa analia mlio kama mtu. Yaani paka akifika pale, mara nyingi halii ule paka aliyetumwa, hatolia mlio wake ule unaojua wanyau. Kuna mlio huwa analia, na mlio ule unakuwa kama anaomboleza. Ukiona paka analia mlio kama anaomboleza, kama vile mtu aliyefiwa, au kama anaita jina la mtu, au wanakuwa ni mapaka wawili wanakuwa wanapishana kulia, basi ukaenda kujua mlio huo, paka huwa wanafanya vitu vya kichawi pale nje ya nyumba yako, kuua kama ni kinga iliyokuwa umeweka pale, ama kama kuna kitu chochote ulichokuwa umekiweka pale nyumbani kwako, wanakiua kichawi ili kuwafungulia wale wachawi waweze kuja pale kufanya uchawi na ulogi wao bila ya kuzulika au kunaswa na kinga uliokuwa umeiweka. Kwa hiyo ukae na kujua kabisa, ukisikia paka analia nje ya nyumba yako, kama atalia siku ya kwanza, Siku ya pili, siku ya tatu, ukae na kujua hata kama umeweka kinga kwenye hiyo nyumba yako, kinga yako hiyo inauliwa nguvu na wachawi watakuja kuleta shida ambayo uliokuwa umeizuia pale. Na ndio maana wewe mwenyewe utakuwa ni shahidi, unaweza ukawa umeweka kinga kwenye nyumba yako, lakini baada ya muda unashangaa wachawi bado wanaendelea kukuchezea na kukufanyia vitu vibaya. Kwa hiyo utaposikia paka analia nje ya nyumba yako kwa dalili hizo nilizokupa, na ukashuhudia paka huyo anakuwa ni paka mweusi, ukae na kujua huyo ni paka anayetumika kichawi. Na dalili nyingine kama nilivyosema, huwa analia kwa sauti ambayo si ya kawaida. Analia kwa sauti ambayo kama vile anakuwa anaomboleza, ama wanakuwaga paka wawili wanakuwa wanapishana sauti zao, huyu analia kisha huyu analia. Ukaenda kujua paka huyo ni uchulo, analia kichawi kwa kuvunja kinga ama kuleta balaa na mikosi katika nyumba yako unayokuwa unaishi. Sasa nini ufanye? Kama tayari kwenye nyumba yako kuna vitu kama hivyo vinatokea na umeshagundua kwa hii elimu niliyokupa, unachotakiwa ufanye ni vitu viwili tu. Unaposikia paka amelia usiku, asubuhi unatakiwa ufanye kitu kifuatacho. Uchukue jiko la mkaa ulikoleze kwenye mlango wa nyumba yako. Ukishalikoleza jiko hilo la mkaa likiwa tayari limekwisha kupata moto, unatakiwa kutafuta chumvi ya mawe. Ukishapata chumvi ya mawe, tafuta na unga wa sembe, halafu tafuta na vitu vinaitwa buni, halafu tafuta na karafuu maiti. Chukua hivyo mchanganyiko hivyo vitu: buni, chumvi ya mawe, unga wa sembe na karafuu maiti. Choma pale kwenye mlango wako likiwa jiko la mkaa limekolea, na kisha ukichoma unanuia yale unaosema, unasema kuanzia leo, kama nyumba yako ina kinga, sema kuanzia leo naipa nguvu kinga yangu na kufukuza hila zote za kichawi na kishirikina katika nyumba yangu. Wachawi wasitume vitu vyao wala wasije wao wenyewe kwenye nyumba yangu, na kuanzia leo nimeimarisha kinga yangu na kupiga uchawi wote na hila zao zote za kishirikina na uchawi. Utachoma chumvi hiyo, fanya hivyo kwa muda wa siku 3 kwa kuchoma hiyo buni, chumvi ya mawe, unga wa sembe na hiyo karafuu maiti. Choma kila siku unapoamka asubuhi, na hali hiyo hutaiona tena paka wakaweza kulia kwenye nyumba yako. Mpaka hapo naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha namna ya kuweza kuwatambua paka wa kichawi wanayetumwa kwenye nyumba yako, madhara wanayoweza kukuletea kama usipoweza kuchukua hatua, lakini pia nimekupa na hatua za kufanya ili kuweza kuwakomesha. Kwa majina mimi ni Dr. Imani Mandoto, naamini nitakuwa nimekupa elimu ya kutosha, lakini kama una jambo lolote lile unaotaka kulipata ama kuliulizia ama kuweza kulipatia ufafanuzi, na kuomba uendelee kunipigia kwenye simu yangu ya 0655 94 24 28 ama kwenye namba yangu nyingine ya 0763 38 18 85. Lakini pia niendelee kukuomba usubscribe chaneli yetu hii ili kuendelea kupata elimu kadri ninavyokuwa naziweka. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.